Akamketisha pamoja na wakuu. Hivyo vitu nimeviona na nimevishuhudia kwenye maisha. Lakini kwa kiasi gani umemfahamu Kristo Yesu na kazi aliyoifanya pale kwenye mwili wake? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikuombe, utaenda kusoma Waebrania 7 mstari wa 22 mpaka 25 wewe mwenyewe, lakini hapa inaelezea habari ya kwamba Yesu yeye ndo mdhamini wa agano hili jipya. Asubuhi tujifunza hichi kitu. Kwa hiyo kama mdhamini ni si msimamizi jamani, ambaye anaweza kuwezesha kile kitu kufanya kazi au kujulikana. Wewe jinyenyekeze kwa huyu Yesu. Biblia inasema yeye anakaa milele, haondoki. Makuhani wa zamani walikuwa wanaondolewa na mauti, lakini yeye alishaishinda kifo na mauti na anakaa milele. Bwana Yesu asifiwe.